Tumeweza kuingia mtaani kuzungumza na wanabiashara kuhusiana na janga hili ambalo linasumbua Kenya mzima na dunia mzima kwa pamoja. Hapa tumeweza kutembelea mwanabiashara mjini Watamu, ataweza kutuambia majina yake kamili, anafanya kazi gani, na vile vile imeweza kumwathiri vipi janga hili la corona. Vipi, wanakuita nani bro?
Poa poa, mimi naitwa Ali, nafanya biashara ya graphic and design. Sana sana pia wanafanya mambo na photocopy, typesettings, mambo na wedding cards, kitu mambo digital, mambo printing, sana sana biashara yangu ni hiyo.
Vipi, we ni mzaliwa wa Watamu ama umekuja tu Watamu kufanya biashara?
Watamu hii nimekuja kwa ajili ya biashara.
Biashara sasa hii inakuendeaje tukizingatia kwamba kuna hili janga ambalo linasumbua wengi sana katika nchi yetu ya Kenya na dunia mzima kwa pamoja?
Biashara imefanya vitu zimekuwa slow sana kwa sababu hapa pia mimi huwa niko na mwenzangu, tunafanya mambo na safari pia. Sasa yeye na mimi ndio tunafanya collab, ofisi ni yetu sote. Lakini tangu corona ianze wazungu na uchumi mambo na tourism imeenda chini kabisa. Sasa mimi ndio nimebaki hapa nafungua biashara, lakini venye mambo yanaenda si mazuri sana hivyo. Unaweza fungua kwa wiki, unaweza pata kama watu wawili, watu watatu. Sana sana huwa ni watu wa mitihani, kidogo sana watu wengi wako nyumbani sasa hivi.
So tukiachana na hayo ni kwamba mbali na kwamba janga hili limeweza kuleta bugdha katika shughuli zako za kila siku za biashara, pengine tukirudi nyuma kabla janga hili litokee, ulikuwa unafanya kazi customer nini, shughuli zilikuwa zinaendaje zile za kila siku na biashara yako?
Shughuli ilikuwa endelea vizuri kwa sababu nilikuwa napata huwa niko na business yangu nimecategorize, niko na clients mara mbili. Niko na clients wenye nawaita high capacity clients. Hiyo ni client mmoja anaweza kuja hapa mkakaa naye kama masaa 3 akakupatia kama 2,000. Kuna clients kama sasa hawa wako kabisa. Alafu kuna wale walk-ins, yule mtu atakuja anataka copy, anataka photocopy, anataka ID skaniwe, anataka document. Sasa hawa wamepotea kabisa. Hao ulikuwa unaweza pata kwa siku, unaweza pata kama watu 15 hivi. Watu 15 ilikuwa ni pesa nzuri kwa siku, lakini sasa hii riziki imepungua kabisa kabisa yani.
So biashara yako hii hapa, ofisi yako unafunguanga saa ngapi na unafunganga saa ngapi? Ukiachana na hali ya kawaida kwa sasa hivi, mbali na kuwa kumetokea hili janga mzima, huwa kila siku unafungua asubuhi saa ngapi na jioni saa ngapi?
Kama kawaida huwa nafungua by saa 1, nikichelewa sana saa 1:30 masaa ya kawaida, alafu kufunga saa 12:30 mpaka saa 3 usiku, ina depend na kazi. Sana sana nikienda sana huwa ni saa 1:30, lakini tangu corona ianze na curfew watu wamepungua, so kufungua saa hii ni saa 2, kufunga ni saa 11:30, saa 12 tukichelewa sana. Sasa kupatikana nje, polisi wetu bana, saa ingine wanakosa utu kidogo, wanaweza kupata njiani wakakupiga.
Vipi Ali, ulivyosema jina lako kamili unaitwa Ali, pengine ushaichelewa mahali ukapatikana askari ukakunyoshea viboko pengine?
Kwa bahati nzuri ama mbaya, kama juzi hivi nilikuwa naenda nyumbani, kufika nyumbani nikapata pale nimeupoteza ule ufunguo. Ilibidi niongee na jirani pale, nizunguke huko nyuma kwa madirisha, nyumba pale kila mtu ako private, unaweza bishia mtu amevaa earphones. Nika bahati nzuri kuna mtu alikuwa kwa balcony akaja kunifungulia, ile kuingia tu hivi ndio saa 1 na ilikuwa imefika. Ilibidi nipigie caretaker ndio akaongea na mtu hapo, kuna mahali funguo extra zinapeanwa, na nikafungua ufunguo ulikuwa nimeuacha kwa rafiki yangu. Nilisikia kama roho yani pasuka. Unajua huku Kenya hapa Watamu ukiona polisi badala ufeel amani ndio roho ya kushtuka kabisa. Jamaa wanapigwa, alafu hapo kando kuna mangwe. Sasa saa ingine huwa wanapenda kupita pita hapo karibu na nyumbani kuna mangwe. Sasa wanaweza kuja ili kila jioni lazima wapite. Sasa wasipopita pale ndio watanipata mimi nje. Sasa ilikuwa balaa sana hiyo siku, lakini nashukuru sikupigwa, mambo yalikuwa poa.
Na tukiachana na hayo, pengine wewe kama wewe umejipanga vipi kulingana na janga hili la corona kwamba linasumbua upande wa usafi nini, wewe umejipanga vipi? Ama ulichukuliaje mambo ya serikali alivyoweka hii mambo?
Wajua serikali ilivyoweka, mimi naona bado mambo na sanitizer bado hazijatufikia huku. Tuliambiwa serikali italeta, lakini haijaleta. Sasa mimi mwenyewe huwa nimejipanga, kila mahali nikitembea huwa niko na sanitizer yangu hapa ya Dettol, niko na nyingine pale kwa nyumba huwa na refill. Na kama sasa hii imebaki inaenda kuisha, lakini alafu huwa niko na mask hapa na niko na nyingine kwa bag hapa extra just in case hii ikuwe compromised, niko na extra nyingine, so you never know, unaweza tembea ikaangukiwa na kitu na hutaki kuwa na shida, so nabebaga mbili just in case of anything. Sasa mimi mwenyewe, alafu hapa nje pia Hapa jirani yangu hapa upande huu na huo upande wa mbele wameweka maji. Sasa mtu before aingie hapa nitamwambia oshe mkono hapo, tunashare sana sana na huko. Atosha mkono aingie hapo, alafu sina pia meza yangu ni kubwa inasaidia. Pia ni at least 1 meter, so hiyo distance inasaidia. Alafu pia nimewasha fan pale, ndio ile kuna hiyo circulation of air. Lakini na encourage watu sana sana wakija hapa wavae mask kama wakitoka, ndio kama tunabidi kuongea ni ile unaishtusha tu kidogo, lakini ndio nimsikie vizuri, kwa sababu unajua pia watu wengine sauti zao ziko chini. Lakini kitu ningeambia watu, kama unaweza beba sanitizer, si kila mahali unaweza pata sabuni, na saa ingine unaweza jisahau. Unajua watu wengine bado hawajakumbuka, ama mtu mwingine usipomsalimia hiyo ona kama sasa sanitizer sana ni muhimu ukiwa nayo. Kama unaweza jibebea, mimi huwa najibebea yangu.
Ya tukilinganisha na kwamba idara ya afya ulimwenguni imeweza kuweka sheria zake za kwamba lazima ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Labda unaona kama Kenya, serikali yetu ya Kenya ni wapi imekosea kwamba hizi idadi za watu ambao wanazidi kuathirika inaongezeka? Unadhani kwamba ni kitu gani ambacho kinakosekana kiasi cha kwamba tunakosa kufanya ndio maana visa vinazidi kuongezeka?
Mi kitu naona serikali imezembea ni wana venye wanapeana ripoti. Kwanza kitu cha kwanza naweza sema mambo na civic education, elimu huku mtaani. Unajua si kila watu wanajua unafaa kuvaa mask, lakini hawajui ni kwa nini unafaa kuvaa mask. So unaweza pata mtu, kuna mtu anazembea ni paka aone polisi ndio vae mask. So serikali ingeleta civic educators mtaani waeleze watu in detail corona ni nini kwanza. Sasa pia kuna lot of misinformation kuhusu corona, watu hawajui corona inaanza wapi na inakuja vipi na mask inamsaidia vipi yeye kama. Na pia kitu kingine ningependa pia wapeane regulations kwa watu wanaoshona mask, kwa sababu unaweza pata watu, kila mtu anashona mask design yake, so unapata, so angekuwa vizuri wakileta standards kama mask inafaa kuwa na layer mbili ama layer tatu za protection na inafaa kugeuzwa baada ya siku ngapi, kwa sababu ni kweli utaambia mtu ile mask inafaa kuoshwa, lakini kwa mfano sasa mtu mwenyewe kipato chake ni cha siku, amenunua hiyo mask moja, ataifua saa ngapi? Saa hii kuonyesha. Unaona, ingekuwa sasa inajulikana kwa mfano baada kama ni siku mbili ndio unafaa kuosha ile mask, ama kila siku unafaa kuosha ile mask, ni sawa. Alafu pia wakati wanaleta hichi chakula ambacho tumeambiwa kinakuja, natumai kwamba kitatufikia. Pia ningewaomba kwamba wakati wanaleta hichi chakula pia waweke dawa kidogo ndani, sabuni na pia masks za kuhesabu, kwa sababu kama mask zinashonwa kwa hao, kuna mafundi wa nguo wamejitolea sasa hivi wanashona, wanaziuza bei ya chini. Serikali yetu pia wanaweza ongea na hao watu. Serikali iko na pesa, hiyo pesa ya chakula pia watoe kidogo, waeke mask hapo, ndio kama familia haina watapewa, kama wako nazo wale wenye hawana ni sawa. Mimi niko na bahati, nilikuwa nimezinunua mara ya kwanza zilikuwa bei nafuu, hizi nilizinunua shilingi 20 20, nilinunua nyingi, lakini sasa hizi zimepanda zinauzwa 150. Nani ako na 150 ya kununua tu mask kila siku? So mimi ningesema ombi langu kwa serikali ni information kwanza ifikie wananchi vizuri, alafu pili wasisitize zaidi watu wajue ni kwa nini wanavaa mask, alafu pia sheria ziwekwe za maana, si polisi anakuona alafu anakupiga tu, akuulize kwa nini hujavaa mask, akukumbushe sote ni binadamu, tuko na upungufu, Watamu iko na joto, saa ingine za kweli mask umetoa umeiweka tu chini, ile mjamaa amekuja kukupiga hana utu, unaona, anakubeba anaenda na wewe. Na ni jambo lingine ndo ni akukumbushe tu kwamba vaa mask, wewe ni mwanabiashara ama ni mtu sahihi, utaathiri wenzako. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa serikali.
Ya tukizingatia kwamba Watamu ni nchi ya utalii, kwamba kuna miezi kadhaa huwa uchumi unakuanga umeshuka, zini wageni wamerudi makwao, sio Watamu kuna baki kuwa na njaa. Sasa tukiwa sahihi tuko mwezi wa 4 ambapo tunaelekea kuwa time za kusi. Serikali unaiambiaje kwamba kuhusiana na upande wa rental house, kwa sababu naamini Ali pia wewe unaishi katika nyumba za kukodisha. Vipi unaonaje hali hii ngumu, bado huwezi kupigana na mambo ya kulipa rent? Wewe unaambiaje labda ombi kwa serikali ama rais wetu wa Kenya angeweza pata, aambiaje hao watu ambao wanamiliki hizi nyumba pengine waweze kutoa percentage kidogo katika zile rental fee, ama unawaambiaje? Maoni tu.
At least kama wanaweza kutoa watoe kama 35%, kwa sababu pia sitaki kufinya tenants. Wapangaji wetu najua pia hao ndio nyumba zetu tunazokaa ndio kipato chao, wapunguze. Tumeona kaunti zingine kwa kupanga nyumba wanasaidia wapangaji wao na vyakula, lakini kama wangepasisha sheria kwamba at least ipunguzwe by 35%, nyumba zingine ziko expensive.
So tuseme kama mtu anakaa nyumba 20,000 ama 50,000 kwenda, huyo mtu huwa amejipanga, anaweza maintain. Lakini sisi watu wa nyumba ndogo, unapata mtu anakaa nyumba ya 4,000. Sisi kipato chetu ni kile nimepata leo ndio nikule, nimepata kesho nikule. Sisi wa chini ndio tungepunguzia. Wale wa kule juu wako sawa, si wamepunguzia, hata wabunge wetu wamepunguzia mishahara kwa hiari yao.